Za takriban kima cha shilingi nusu bilioni kwa madhumuni ya kuimarisha huduma za matibabu. Akikagua mashine hizo katika ofisi yake ya Kiambu, gavana huyo amesema mikakati yote hii ni kuhakikisha mkazi wa Kiambu anapata huduma bora za matibabu. Wahudumu wa afya ya vijijini wakisema mashine zile zinawarahisishia kazi, kuona sasa watakuwa na urahisi wa kutuma mgonjwa katika hospitali mbalimbali wanazojua watapata mashine za kumhudumia ipasavyo.
Maneuvers during delivery. We stop delivering on tables.
Kila hospitali iwe fully self-reliant, kwa njia ambapo hakuna wakati mgonjwa atafika kwenye hospitali na kuambiwa sasa wewe nenda pahali pengine, either ukapigwe picha, ukapigwe CT scan, ukafanyiwe ultrasound ama kupimwa kama ni hali ya blood pressure, afya ama chochote. Na maono yetu, mpango yetu ni kupanga zile pesa za wananchi kwa kuaminika, kwa kuwajibika na kuhakikisha kwamba hamna utumishi mbaya wa pesa za wananchi.
Kazi yetu kama madaktari wa mashinani itakuwa rahisi tukipata wale wagonjwa katika manyumba, tukiwarefer kwa facility zetu, kutakuwa na hizo equipment. Na pia bado tunashukuru sababu Kiambu County through our governor tumeweza kupata stipend, na tunajua ile ya national bado inakuja, na tutaweza kukua na kazi rahisi even as we tukiserve watu wetu mashinani.
Among the other equipments, we have had oxygen concentrators, we have had oxygen flowmeters, we have had nebulizers, whereby the machine is used to nebulize people who come with congested chest.
Undertaking is you will not see us shouting at each other out there in the public. Even when we shall have differences, we shall resolve those differences amicably.
Kwingineko, mtazamaji, wataalam wa masuala ya uchumi.